Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Majina yangu naitwa Bryan Frenki. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu siku kuu ya baragumu. Siku kuu ya baragumu. Mpendwa katika Bwana, katika taifa la Israeli zilikuwepo sikukuu nyingi ukiachana na siku kusanyiko la kila wiki, yani Sabato, lakini Mungu aliamuru sikukuu zingine ziweze kufanyika na Israeli waweze kuzishika na kuzifanya katika mwaka. Mpendwa, siku hizi ilikuwepo Pasaka, ilikuwepo siku ya mkate usiochachwa, ilikuwepo siku ya mavuno, ilikuwepo siku ya majuma, ilikuwepo siku ya baragumu, ilikuwepo siku ya upatanisho na siku ile ya vibanda. Mpendwa katika Bwana, mambo haya Mungu aliyaweka katika Israeli ili Israeli waweze kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Sasa vitu hivi vyote ambavyo vilikuwa vikifanyika vilikuja vikatimizwa, vilikuja vikatimizwa. Kwa mfano, Pasaka, Yesu Kristo akaja akawa kondoo wa Pasaka, ikawa imetimizwa. Ikaja kwenye mkate usiochachwa, kuzikwa kwa Yesu Kristo ni mtu ambaye alikuwa hajafanya dhambi. Maanake mkate uliokuwa umechachwa ni mkate ambao umetiwa amira na kuumushwa. Kwa hiyo umebadilika ule umbile lake asili au la awali. Lakini Yesu Kristo hakutiwa chachu, maanake alikuwa hajawahi kufanya dhambi. Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini hakufanya dhambi. Waebrania 4 mstari wa 15. Pendo katika Bwana. Kuna sikukuu nyingine, hii sikukuu ya mavuno au tunasema sikukuu ya malimbuko. Kitu cha kwanza, tunda la kwanza kabisa walikuwa wanatoa kama sadaka mbele za Bwana. Lakini Kristo anakuja anafanyika kuwa limbuko kwa watu wote ambao wamempokea Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 17 pale, soma mstari wa 20, lakini pia utaenda kuruka mstari wa 23, utakuta huko anasema Yesu Kristo amefanyika kuwa ulimbuko kwa wote waliokuwa wamekufa. Kwa sababu sisi wote bila tusipoamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka, imani yetu inakuwa ni bure na bado sisi tupo kwenye dhambi. Ule mstari wa 17 anasema hapo katika Wakorintho wa kwanza 15 ule mstari wa 17. Kwa hiyo ili tuweze kuwa hatuna dhambi, lazima uamini kwamba Kristo alikufa na kufufuka na wewe umeoshwa katika yeye. Hapo manake amefanyika kuwa limbuko, amefanyika kuwa limbuko ili uweze kuishi maisha ya utakatifu siku zote. Na katika Agano la Kale ilikuwa ni kwamba hiyo sikukuu ya mavuno ni kwamba ilikuwa ni lazima mtu ukitoa hivyo ili uweze kubarikiwa katika kazi yako yote na mambo yako yote yanaenda mpaka ule utimilifu wote. Amina. Kwa ilikuwa inafanyika kwa mwaka namna hiyo. Ikaja sikukuu nyingine ni sikukuu ya majuma. Sikukuu ya majuma nao ikatimizwa. Ukienda kuangalia Pentecost, amina, Pentecost au Shavuot, sikukuu inaitwa Shavuot kwa Kiebrania, imekuja ikatimizwa kwetu. Tunaona katika Matendo 2, lakini ukija ukisoma hiyo mambo ya Lawi, jinsi ambavyo Pentecost na siku ya Pentecost ni ile ile Roho Mtakatifu aliyoshuka na siku ile ile ambao walipewa sheria katika mlima Sinai. Ni siku hiyo ambayo viliendana. Siku wakati tunapewa Roho Mtakatifu na wakapewa sheria. Wapendwa katika Bwana. Lakini pia hizo sikukuu zote za sikukuu ya mkate usiochachwa ulitokea sawa sawa, lakini pia Pasaka sawa sawa, na sikukuu ya malimbuko ya mavuno ilikuwa sawa sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunagundua kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo ndio malimbuko, ndio sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo anatoka sasa katika wafu, na hiyo ndio inakuja inatimizwa kama hivyo. Basi zinabakia sikukuu ngapi? Sikukuu tatu ambazo bado hazijatimizwa katika Agano Jipya, lakini zimeshaandikwa zote tatu. Mpendwa, kuanzia sikukuu ya baragumu, sikukuu ile ya upatanisho, hata sikukuu ya vibanda. Yaani sikukuu ya baragumu anasema itakuja na mwaliko mwema. Wakorintho wa kwanza 15 kusoma mstari wa pili pale, parapanda itapigwa wakati Yesu Kristo anakuja. Upatanisho itakuja siku ya kuhukumu au reconciliation itafanyika siku hiyo. Lakini pia itakuja sikukuu ile ya vibanda, yaani Yesu kukaa nasi katika utawala, sisi kukaa na Mungu katika utawala ule wa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa Ufunuo 21 na 22, ile milango miwili inaelezea sana kuhusu namna gani ya sisi tutakavyoishi na Mungu. Anaeleza kwamba anaona nchi mbingu mpya na nchi mpya. Tayari upatanisho umeshafanyika, sasa ni muda wa kukaa katika utukufu wa Mungu, yani katika vile vibanda au utukufu ule wote wa Mungu. Sasa siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu hii sikukuu ya baragumu. Kwa nini tunaizungumza sikukuu hii ya baragumu? Najua watu wengi sana mmesikia kuhusu sikukuu ya baragumu kwamba inakwenda kutokea hivi karibuni, na watu wengi wamekuwa na wasiwasi, wamekuwa na mashaka wengine na hofu kwamba inawezekana ndio mwisho wa dunia, ndio mwisho wa nini. Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie kitu kimoja.
Siku hii ya baragumu Israeli huwa wanaifanya kila mwaka. Ni sherehe ya kila mwaka ambayo inafanyika. Katika Israeli kuna aina za miaka miwili au kalenda mbili. Kuna mwaka wa kiraia, lakini kuna mwaka pia wa kidini. Mwaka wa kiraia umetofautiana sana na mwaka wa kidini, ambao mwaka wa kiraia kazi yake ni kuwasaidia Israeli ili kuweza kupanga mwaka wa fedha, kuweza kuenenda katika taratibu zote za mienendo ya kiserikali au ya kijamii. Lakini kwenye mwaka wa kidini hutumika kuelezea taratibu kuanzia Pasaka na kuendelea. Hata miezi inatofautiana vile vile katika mpangilio. Kwa mfano, mwezi Abibu au mwezi Nisani katika Septemba ni mwaka wa kwanza kwenye mwaka wa kidini. Lakini mwaka mpya au Rosh Hashanah Kiebrania katika mwaka wa kiraia wa Kiyahudi hufanyika mwezi wa saba au wanaita Tishri kwa Kiebrania. Mwezi huo ndipo wanapoanza kuhesabu, unasaidia kupanga bajeti, lakini pia kuhesabu mwaka wa kilimo katika taifa la Israel. Sasa katika kipindi hiko hiko ndipo hupuliza baragumu. Kwetu sisi katika kalenda ya Gregory au kalenda ya Kirumi tunatumia sana, inakuwa mara nyingi sana inatokea mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Inaweza ikaangukia kati ya hiyo miezi miwili. Sasa kwa sasa itaangukia mwezi wa 9 tarehe 22. Sasa kwa nini wanafanya hivi? Kwa nini baragumu inapulizwa? Baragumu ina maana gani? Baragumu inapulizwa katika taifa la Israeli ili kuwaita. Kazi ya baragumu ni kuita, kusaidia watu waweze kusogea sehemu husika. Kwa mfano, nilikuwa nimetembea sehemu moja katika mkoa wa Njombe kunaitwa Makete. Nilikuwa nimeenda kule, wana baragumu zao ambapo wanapuliza. Kama mfano wa hii hapa. Hii hapa. Wakipuliza hizo baragumu, kuna baragumu wanasema za aina mbili. Kuna baragumu ya jambo jema na nyingine ni ya jambo baya. Kwa mfano kuna msiba au kuna sherehe. Kwa hiyo inatokea baragumu zinatofautiana sauti. Sasa Israeli, taifa la Israeli wanapuliza baragumu hii siku hiyo kwa ajili ya kualika Israeli waende kutubu. Ndio inakuja inatengeneza sikukuu inayofuatia mbele yake, yaani ile sikukuu ya upatanisho. Hii sikukuu ya upatanisho ni sikukuu ya watu kunyenyekea, kuomba na kulia na kujuta. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 ule mstari kuanzia wa 23 mpaka ule mstari wa 25 imeandikwa hiyo habari ya kuhusu siku ya baragumu. Na siku ya upatanisho imeanzia mstari wa 26 na kuendelea. Mpendwa katika Bwana. Lakini ukienda kusoma katika kitabu kile cha Yoeli 2 utaona pale anazungumza. Anasema pigeni tarumbeta, pigeni tarumbeta, watu wote waweze kuisikia hiyo tarumbeta. Ukishuka mstari wa 12 na 13 anakuja anazungumza siku ya atonement au siku ya upatanisho. Anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kulia, kwa kufunga na kwa kuomboleza. Anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni Yoeli 2, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza soma mpaka mstari wa 13 pale. Ameeleza jambo hilo na siku hiyo ya tarumbeta ambavyo imefanyika kwa uzuri pale, ameeleza vizuri sana namna mpangilio ulivyokaa. Lakini kwenye Mambo ya Walawi 23, 23, 25 ukisoma mpaka 26 kule, naendelea kushuka mpaka chini, ameelezea kuhusu hiyo sikukuu ya baragumu. Sasa watu wengi sana wanahusisha siku hii na ujio wa Yesu Kristo. Kiroho kabisa ni kweli imekaa katika mpangilio huo. Lakini je, Israeli wanavyoitunza hivi inamaanisha kwamba tujiandae na kujitakasa? Mpendwa katika Bwana, katika taifa la Israeli hili jambo hufanyika kila mwaka, lakini kwetu sisi yatupasa kufanya kila wakati, kwa sababu hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakavyokuja. Hivyo taifa la Israeli wanawaalika watu, wanapiga baragumu hii kuwaalika watu, taifa la Israeli wote waweze kuomboleza, walie, wakufunga, wanafunga siku nzima, hawali chochote, wanafunga, wanalia na kuomboleza mbele za Bwana Mungu, na Mungu anawarehemu na kuwasaidia na kuwatakasa kwa mfumo huo, ili waweze, wakishamaliza hapo ndipo wanaenda katika sikukuu ya vibanda, yaani wanaenda kukaa katika utukufu ule wa Mungu, ambapo huko watasherehekea na kumtolea Mungu sadaka. Lakini pia sisi hapa tulio wa Kristo sasa, katika hali tunakumbushwa kwamba utafika wakati ambapo parapanda itakapolia, parapanda ikishalia, Mungu atafanya hukumu. Akishafanya hukumu ndipo tutakwenda kumiliki kukaa naye katika ule utukufu wote wa Mungu. Najua nimeeleza hapo nyuma ambapo nieleza namna gani ambavyo haya mambo yamekaa. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 2, parapanda italia. Kuna hukumu itakuja itatolewa. Baada ya hukumu ndipo tutakuja katika kukaa katika kumiliki pamoja na Kristo. Yaani ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana milango ile miwili, mlango wa 21 na 22 imeeleza vizuri sana the way tutakuja tutaishi pamoja na Kristo. Hivyo mpendwa katika Bwana, Siku hii ya baragumu ambapo Israeli hupuliza hii shofar hutokea kwa ajili ya kunyenyekea. Ni utamaduni wa Israeli ambao hutokea kila mwaka kwa mwaka, unafanyika hivyo katika huu mwezi wa Tishri, hufanyika hivyo kwa sababu sisi kwetu wa Kristo yatupasa kujua kila wakati Kristo atarudi. Mambo haya mengi yameshatimizwa, lakini yamebakia mambo machache sana. Hivyo tunajua kwamba kumbe tuna muda mchache. Anasema kwa mtini jifunzeni. Kwa mtini tunajifunza, kwa Israeli tunajifunza namna ya kuenenda Mungu na ujio wa Yesu Kristo ambavyo unakuja. Hivyo siku hii ya tarehe 22 kaangalie Israeli wanafanya Israeli, utaona utaratibu wao wanaofanya. Jifunze vitu vingi kwa kutumia sikukuu hii, utajifunza, mwisho wa siku utaingiza rohoni. Tukumbuke mambo yote haya yanaelekeza katika Kristo. Mambo yote haya yanaelekeza katika Kristo, kama ilivyokuwa sikukuu ya Pasaka, kama ilivyokuwa sikukuu ya mikate isiyochachwa, kama ilivyokuwa sikukuu ya Pentekosti au Shavuot au sikukuu ya majuma, kama ilivyokuwa sikukuu ya malimbuko au mazao ya kwanza, kama ilivyokuwa ndivyo ambavyo sikukuu zingine zitakuja zinatuelekeza sisi twende kwa Kristo. Hivyo ni vizuri kujifunza kupitia mambo hayo ili uweze kuelewa. Mpendwa katika Bwana, natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako. Wewe ambaye haupo katika Kristo, neema ya Kristo ipo. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia na kukuokoa aweze kuleta katika utukufu. Anavumilia kwetu ili sisi wote tupate kutubu na kurejea katika utukufu wote wa Mungu. Na wewe ambaye upo katika Kristo, endelea kumshika sana Kristo. Huyu Kristo atakusaidia na kukuokoa na kuleta katika utukufu wote wa Mungu ili uweze kumiliki pamoja naye. Kuna kitu kimoja nataka mnisaidie tuweze kukifanya, au nisaidie tuweze kukifanya. Kama unahitaji niandae video ya kuhusu sikukuu zingine na miaka ya Kiisraeli, unaweza ukakomenti hapo chini, alafu tukaandaa kuhusu sikukuu zingine ili tuweze kuzielezea kwa upana na kwa uzuri vizuri kabisa. Lakini pia sikukuu zote hizi zimeandikwa katika Mambo ya Walawi kuanzia mstari wa kwanza pale soma mpaka mstari ule wa 35 kule chini. Wameeleza vizuri sana kuhusu sikukuu hizi saba. Mpendwa katika Bwana, basi nikutakie siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom.